Matatizo makubwa tuko nao sisi, mtu ameuana na mke na amepata watoto, yule mke amekosana naye, amemwacha. Kwa kuwa yeye amekosana na ule mke, basi na wale watoto huwa kama amekosana nao, anawatupa watoto wake, hawasomeshi, hawaangalii, hawatibu, hawafanyi lolote, hata amekasirika na mke wake na mama watoto. Sasa mtu kama huyo, kisha anapokuwa mkubwa anakuja kuhitajia wale watoto wake, wale watoto wanakataa kuwa na yeye, mpaka kufika hadi kuna baadhi ya watoto baada ya baba yao kumwacha mamao na ule mamao akaolewa na mume mwingine, basi wale watoto wamuona ule mume wa mama yao ambaye ndio wa pili, wanamuona bora kushinda baba, mpaka wanafika hadi wanasema hata sisi tukitengezewa kitambulisho identity card tutengezewe kwa jina la baba yetu huyu alomuoa mametu, sio baba yetu alotuzaa, kwa sababu amekosa husnul hayati. Wanakukataa, hawana haja nawe, na wewe hutaondoka duniani mpaka utakuwa kupata shida na utakuwa unatafuta watoto wako. Watoto wako ushawatoa imani, ushawatoa mahaba na mapenzi. Binadamu ataka husnul hayat, yani ataka wewe unapokaa na mke wako ukae naye vizuri, hata ukimwacha umwache vizuri. Faimsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, yani mke wako kaa naye vizuri ama muache biihsan. Lakini siku hizi hakuna tena hilo. Siku hizi tumekuwa nini? Faimsakum bima'rufin au tasrihun bimakofi. Ndio sasa faimsakun bima'ruf au tasrihu bimakofi, yani mtu atakaa na mke vizuri, lakini siku ya kukosana toka makofi, hakuna tena ihsan. Mwenyezi Mungu asema wala tansaul fadla bainakum, musisahau ile fadla baina yenu. Nyinyi mwatoka mbali, hatuombi mwachane, tunataka muhitimishane. Na ndio raha ya ndoa ni watu wahitimishane, mume amzike mke na mke amzike. Lakini lao itatokea, basi itokee vizuri. Muache mke wako na yeye akutamani, muache mke wako na yeye akupenda, muache mke wako na yeye akurai atakamrudie, kuliko kumwacha mke wako aona kama alikuwa uko jela, sasa ametoka jela, alikuwa katika dhiki, sasa ametoka katika dhiki. Awe hataki hata kukuona, awe hataki hata kusikia jina lako pia. Akisikia jina lako asikia kuchefuka na roho. Kwa sababu nini? Mmekosana. Muache iwe ni siri baina yako wewe na yeye. Sio wewe umemwacha mke unatangaza watu, mimi najua sababu kuacha, ule amfanya hivi, ule amfanya hivi. Unajua ni sababu kuwa simtaki yule mume, ule imefanya faida. Wala tansa alfadla bainakum. Ndio yule mmoja alimwacha mke wake, akauliza sababu nini kumwacha, kabla haina haja kukwambia bwana, haya mambo yangu mimi na mke wangu vya kuhusu nini wewe? Mimi shamwacha, nitakiani kujua maisha yake na life yake, tushachana.